Mtoto analia, nikamwambia Mungu, na mtoto asinisumbue. Naomba Bwana Yesu, kumbuka huyu mtoto, kumbuka huyu mtoto. Saa 7 ya usiku imefika, naona madaktari wamekuja kap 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 kap, kama wameambia vua nguo haraka haraka, chukua kwenye gari peleka. Nikatoka naye mpaka mlangoni pale, nikamwambia Bwana Yesu, angalia huyu mtoto, huyu mama arudi. Na kuomba Mungu, huyu mama arudi. Nyuma ya huyu mtoto kuna watoto wengine watatu, alafu watoto hao ni wadogo wote, hakuna hata mmoja alikuwa amefikisha miaka 10. Wameachwa nyumbani, mimi niko na miezi 3. Alafu watu wameshatuambia operation ya kichwa ni mbaya. Kwa hiyo tulishafanya muda mrefu wa kufunga na kuomba. Hata yule mama kuna wakati aliingiwa hofu na kuona kwamba atakufa, lakini tukaomba mpaka ile hofu ikaisha. Daktari akasema ni masaa 6 operation ya kichwa sio mchezo. Nakwambia yule mama ameingia theater, ameondoka. Namlia na Mungu, namwambia Mungu, angalia na huyu mtoto, angalia na wale kule nyumbani. Mungu, naomba huyu mama arudi. Nimeambiwa ni masaa 6, lakini Mungu naomba usiki. Usisahau daktari anarudi ananiambia akitoka theater ataingia ICU. Atakwenda kukaa kule, maana yake kwamba hatakuja hapa. Nikamwambia sawa. Mwambie mwenzako sawa. Ni jaribu limekuja hilo. Sema sawa. Mwambie Yesu yuko. Na Mungu yuko hapa. Nikamwambia sawa, haina shida. Mama anaenda kufanya operation. Kufika saa 4 asubuhi nasikia kuomba. Ninaomba. Wakati ule wanaleta vyakula hata kula siwezi mimi. Niko napambana kumlisha mtoto, kuhakikisha mtoto ameoga na kumlilia Mungu. Tunamlilia Mungu, namwambia Mungu huyu mama asife. Hata kama kuna roho imekusudiwa mahali hapa, Mungu huyu mama asife. Kumbuka huyu mtoto. Nikasimama kwenye hilo line. Sema Kushi na Seba wameandaliwa. Kufika saa 6 nashangaa daktari anakuja ananiambia shukuru Mungu, mama yule amerudi salama. Nikamshukuru Mungu, nikampigia Mungu makofi. Saa hiyo anapelekwa ICU, bado naendelea kupambana. Nikaendelea kukaa na mtoto. Ilipofika saa 11 jioni wakasema walau unapaswa kwenda kumuona. Sasa kuna ndugu yake mmoja alikuwa ametoka Dar es Salaam, akaniambia wacha mimi niende. Haraka akasema wacha niende. Akaenda. Akaja akaniambia hana shida. Lakini ndani yangu nasikia endelea kuomba. Nikaendelea kuomba. Akalala. Asubuhi na mapema daktari akasema unapaswa wewe uliokuwa unakaa na mtoto uende. Nikaenda ICU. Nikakuta mama kichwa kilipasuliwa mwanzo huu, mwanzo huu mpaka mwisho hivi kimegawanishwa hapa. Yule mama nikakuta amevimba eneo la uso, uso umevimba wote. Nikiangalia huku amewekewa mpira wa kutoa uchafu, nikiangalia huku amewekewa madripu, nikiangalia huku kuna sindano sijui za dawa, nikiangalia miguuni kule kuna sijui zinazosoma roho inaenda. Nasikia nikaanza kusema Mungu wangu. Na wakati ule mama alipata kama stroke. Kwa hiyo mdomo ulikuwa unafanya unaruka, mdomo unaruka kabisa. Nikasikia tena nguvu ya kuomba, nikamwambia Mungu, pamoja na kwamba ametoka theater, lakini bado sijaona usahihi. Naomba urudishe mama aliye sahihi. Na wakati huu siwezi kuongea, naomba urudishe. Naangalia yule mama ananiangalia, ananiambia omba. Anaongea kwa shida, omba. Ananiambia, ananionyesha maziwa yanamwaga, maziwa yanatoka. Nikamwambia naomba usijali. Akaniangalia, ananiuliza mtoto jinsi ya kuongea, hawezi kuniuliza sana mtoto wake. Nikamwambia usijali. Kesho yake narudi, Mungu amemponya yule mama. Anaanza kuongea na mimi, ananiambia asante, asante. Yuko tu ananiambia asante, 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 ananiambia tu asante. Nikamwambia usiogope, mshukuru Mungu. Nini ninachotaka kusema kwenye hiyo safari yako ya changamoto, Mungu yuko na wewe, amekuandalia watu, amekuandalia watu watakaosimama kwa wakati sahihi, watakaye kuombea, watakaye kubeba, watakaosema tuko tunampambania huyu mtu mpaka upite. Wako watu, na usiwasahau watu, usiwasahau. Wacha kusema nimebaki mwenyewe, acha kusema mimi sioni mtu yuko na mimi. Yuko mtu nyuma yako, umezuiliwa tu usimuone. Angalia vizuri, yuko mtu anayekutia moyo. Wengine wanasema huyu tunamdu lazima afe, huyu anasema hafi, nitasimama, nitaomba, nitamlilia Mungu kwa gharama yoyote, iwe kwa fedha nitatoa. Yuko mtu wa namna hiyo. Na leo tumesimama hapa kumuomba Mungu ujue thamani yako. Malaika wako na wewe. Na tunapoongea hii safari ya uthamani, Mungu amezidi kuinua kituo hiki siku kwa siku. Watu wanapokea uponyaji, watu wanapokea nguvu. Kila siku tunasikia watu wakitoa shuhuda hapa, lakini liko kongamano litakaoleta watu sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Labda uko hapa wewe unapaswa kupiga simu kwa ajili ya ndugu yako yuko mbali, aje hapa, maana yake yule mtu kule anateseka. Umvute kwa maombi aje mahali hapa, kwa njia ya kumpigia simu, kwa njia ya kutoa sadaka, huyu mtu aokolewe. Uko hapa, uko hapa, mtu ambaye Mungu amekusudia, usiache huyu mtu apate shida. Ninakwambia Mungu ana makusudi na kila mmoja, na Mungu ana mpango na kila mmoja. Haijalishi wako watu ambao wanaongea maneno mabaya, lakini wewe simama kwa ajili ya mtu mmoja anayeteseka kama unavyoona wewe, uone jinsi na Mungu atakuinulia watu wako. Simama kwa ajili ya mtu nyumbani kwenu anayepitia changamoto, sema nitatoa hata fedha yangu kwa ajili ya kongamano, alafu mlete na huyo mtu, uone jinsi Mungu atafanya mambo yako. Mungu anatafuta Kushi na Seba hapa. Mungu anaangalia Kushi na Seba mahali hapa. Hebu tusome katika ile Zaburi ya 140 mstari wa kwanza hadi wa 3. Watu wanaweza kukuchukia. Zaburi ya 140 aya ya kwanza mpaka ya 3. Watu wako kwenye familia wanapitia changamoto nyingi, mateso mengi. Mungu anataka waponywe, lakini yamkini wewe unasema nitapitaje? Mimi watu wananichukia, watu hawanipi nafasi mimi. Mungu ana mpango na wewe. Fungua malango yako leo mahali hapa, msaidie mtu na Mungu atahusika na wewe. Msaidie mtu na Mungu atahusika na wewe.
Amen.
Hata kama ni watatu, hata kama ni wanne, hata kama ni 100, wasaidie watu kumjua Mungu, kupitia neno la Mungu, kuja kwenye kongamano, uone jinsi Mungu anahusika na wewe. Tangaza, anasemaje?
E Bwana, uniokoe na mtu mbaya,
E Mungu, uniokoe na mtu mbaya, mtu mwenye hila, mtu ambaye hapendi hata kukuona unakuja kwenye kongamano, mtu ambaye hapendi hata maendeleo yako, mtu ambaye anakufitini, mtu ambaye anakusema vibaya, mtu ambaye hataki kuona unainuka kiuchumi. Anasemaje?
unihifadhi na mtu wa jeuri,
Anasema unihifadhi na mtu wa jeuri, mtu ambaye anasema nikikuangalia naweza nikakunyanyua hata na kidole nikakutupa kule. Mungu anasema mimi niko ambaye niko, usimwogope huyu, na nyuma yako kuna watu wako. Alafu anasemaje?
waliowaza mabaya mioyoni mwao, kila siku huondokesha vita,
Ndio, kila siku watu wenye kuongea maneno mabaya, watu wanaongea maneno mabaya. Yamkini hata kuna wakati mwingine anaongea hata vibaya unapokuja hapa kituoni. Wako watu wa namna hiyo. Mwambie mwenzako wako, mwambie na tunawajua, na mwambie hatuogopi. Sema hatuogopi, tunasonga mbele.
potosha hatua zangu.
Neno la Mungu linatuambia mchana huu wa leo, unihifadhi na mtu wa jeuri. Ndugu zangu, tuna watu ambao wana ukorofi wa asili, wengine wana ukorofi, yani wamekusudia tu kukukandamiza kandamiza, kukukanyaga kanyaga, wanakuchukulia poa. Usikubali mtu akuchukulie poa maadamu unao Mungu. Mwambie Mungu wangu ni mtetezi, na hutaniangalia vizuri unavyoniona, utaniona Mungu akiniinua. Usikubali, mlingane tu Mungu, mwambie Mungu ni wewe tu, ni wewe tu. Wengine wanasema sasa angalia na yule mtoto wake amerudi nyumbani, hata na shule ameshaacha. Shindwa kwa jina la Yesu, mtoto hajaacha shule na atasonga mbele. Wewe umemwona mwaka huu, mwaka kesho utamkuta yuko ofisini kwenye kampuni fulani anafanya kazi, na ndio utajua Mungu wake yuko wapi. Angalia, yuko pale nyumbani, yuko pale nyumbani. Nikwambie, Mungu ana mpango na kila mmoja aliyofika mahali hapa. Mungu ana mpango na kila mmoja aliyofika hapa.
Amina.
Nataka kukuambia siri moja. Ndani ya haya yote, wewe jitoe tu, msaidie mtu kwa nafasi yoyote ulionayo. Jitolee kwa fedha, jitolee kwa majitoleo yako ya binafsi, wasaidie watu. Utaona Mungu atakavyokutendea. Nakupa mbinu za kukusaidia wewe. Mbinu. Lazima tuwe na mbinu. Tusipokuwa na mbinu, watu watatusumbua. Mbinu. Lazima tuwe watu wa unyenyekevu, utaratibu na watu wa maarifa na hekima. Kama unapitia mahali ambako watu fulani hawakuelewi na wanataka ukae staili ambayo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu ili Sura ya kwanza aya 9 hadi ya 12.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia,
Nasi anasema kwa sababu hiyo nasi tangu siku ile tuliposikia habari za Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, tulifanyaje?
hatuachi kufanya maombi
Hatuachi kuomba. Mwambie mwenzako usiache kuomba. Nataka mtu mmoja anayemgusa mtu anamkazia na macho, mwambie usiache kuomba. Mkazie tena macho, mwambie usiache kuomba. Mwambie hiyo ni siri nakupa, na hiyo ni mbinu nakupa. Alafu anasemaje?
na dua kwa ajili yenu,
Na dua kwa ajili yao. Yaani unaomba, unamlingana Mungu hata kwa kufunga. Napenda watu wengine wanaposikia jambo la mtu wanaingia kwa Yesu wa Ekaristi, wanamlilia Mungu. Hata wakati mwingine waguswa kufunga. Ndicho Mtume Paulo anachosema kwa Wakolosai, usiache kumwombea yule ambaye unajua anapita mahali pagumu, yule ambaye Mungu amekuweka kuwa kushi wake, kuwa sema wake, usiache kumwombea. Alafu anasemaje?
ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Ili tujazwe maarifa. Ndugu yangu, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Natamani kukuambia ili usikie vizuri. Yaani nitamani ufungue sijui ubongo wako, alafu niingize haya maneno. Wewe ni wa thamani. Na kwa sababu wewe ni wa thamani, hutakiwi kukaa kaa ovyo ovyo. Mwambie mwenzako acha kukaa ovyo ovyo. Yaani anabaki akiwa mnyonge mnyonge, yani amepoteza direction, yani nafikiria sasa matatizo, majaribu. Wacha kukaa hivyo. Mwambie Mungu, naomba nipe maarifa. Guse mwenzako mwambie muombe Mungu maarifa. Afu mkazie tena macho mara ya pili, mwambie muombe Mungu maarifa. Mwambie hilo jambo lako, muombe Mungu maarifa. Anakuambiaje? Anasema anamuomba Mungu maarifa, eh? Maana Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Na kwa sababu wamekosa maarifa, unaweza ukapitia mahali ambako hautoki hapo. Sasa Mungu anataka kuongea na sisi katika kitabu hichi cha Wakolosai sura ya kwanza aya 9 na kuendelea, kwamba tuombe maarifa. Alafu anasemaje?
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana,
Anasema tuenende kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana. Hatuachi kwenda kwenye maombi, hatuachi kumtolea Mungu sadaka, hatuachi kuwasaidia wale ambao wana uhitaji, hatuachi kutenda matendo mema. Maana Biblia inasema unapotenda matendo yako yataambatana na wewe. Kazie mwenzako macho, mwambie unatenda matendo gani mema. Kuna mtu mmoja bado ananishangaa, mwambie mwalimu amesema shangaa mara moja, ya pili uliza. Yaani kanishangaa mdomo, macho na pua, kabaki hapo hivi yeye. Usishangae sana. Yaani wewe mtu wa Mungu, Mungu ambaye amekuita, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, anataka uwe na maarifa. Alafu anasemaje?
mkimpendeza kabisa,
Mkimpendeza kabisa, ehe.
mkizaa matunda kwa kila kazi njema
Tukizaa matunda kwa kila kazi njema, na kwambia apandacho mtu ndicho afanye nini? Yaani kwa kila kazi njema we tenda mema tu, na kuambia hata kama ulikuwa unapita mahali pagumu namna gani, kwa yale matendo yako mema yataambatana na wewe, utavuka. Kwa sababu wakiangalia watakukuta unasaidia watu, wakiangalia watakuta uliwezesha kwenye kongamano, wakiangalia watakuta uliwalisha yatima, wakiangalia wataona uliwasaidia wajane, wakiangalia watakuta uliwatia watu moyo. Lazima uvuke. Alafu anasemaje?
na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Si umekaa tu hapo, unajua mimi Bwana napitia hapa, napitia, unaeleza eleza watu, unaeleza eleza. Mwambie mwenzako unamueleza ili usaidie nini? Yaani ukipita kwa huyu ulishamwambia napitia hapa, ukatoka hapa ukakutana na huyu unamweleza, ukakutana na huyu unamweleza. Nakwambia hao unaowaeleza unapoteza maarifa yako. Unapoteza maarifa yako. Na kuna watu wengine wanaangamia. Haijalishi, inawezekana kweli unasali, ni kweli tunajua unaweza kuamka mpaka saa 6 za usiku na saa 9 sawa, na alfajiri labda umeenda kwenye ibada sawa, hatujakataa, unafanya vizuri, lakini umepoteza maarifa, unavuja vuja siri. Kila mahali ukimkuta kila mtu unamweleza. Eti unajua mimi, unajua sasa hivi na tatizo hili, na sasa hivi nina ugonjwa huu, sijui kama nitapona. Unafikiri Mtu mbaya anasema na sasa hivi kitamuua kweli. Si unasikia alivyosema mwenyewe, ameshakata na tamaa kabisa. Kumbe uchawi wake ni ule ule wa yale maneno kusikia una tatizo gani. Sasa si umesikia amekata tamaa? Mwambie mwenzako acha kuangamia kwa kupoteza maarifa. Alafu mguse mtu mwingine mwambie acha kutoa siri zako. Mwambie nakujua unapendaga sana kuropokaga ovyo ovyo sana. Wewe mkazie macho tu, baadaye mtaenda kupatana. Wewe mkazie macho, mwambie najua unajua kuropoka ropoka ovyo ovyo. Mwambie sio wewe rafiki yangu. Mwambie ni kwa niaba tu. Katika wingi wa maneno unapokoropoka unasababisha